Alhamdulillahi Rabbil alamin. Alhamdulillahi ala al-islam was-sunnati wa ala manhaji salafi al-umma. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Amma ba'du, akipenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuisoma tafsiri ya suratu Al-Fatiha kama ambavyo ameelezea Al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, na faida ambazo tumezipata katika aya zilizomo katika sura hiyo. Leo biidhnillahi al-Karim tutaondokea katika suratu ma'ruf, suratu Amma, na sura hii kwenye Qur'ani imepewa jina la Suratu Naba. Suratu Naba maana yake ni sura yenye kuelezea habari, na mara nyingi sura huwa inapewa jina kwa mujibu wa tukio ambalo limeelezewa ndani ya sura ile, ile maudhui nyeti ambayo inahusiana na sura ile. Mara nyingi Allah Subhanahu wa Ta'ala humwambia Jibril, sura hii inaitwa sura fulani, na Jibril akija akiifikisha kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama huifikisha kwamba sura hii inaitwa sura fulani. Sura yetu hii imeitwa Suratun Naba kwa sababu ndani ya sura hii kumeelezewa hiyo an-naba al-azim, khabar ambayo ni kubwa iliyokuwa ikitatiza ulimwengu kwa wakati huo, kama tutakavyoona insha Allahu taala katika baadhi ya maelezo atakayotoa al-Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala. Anasema al-Imamu Sa'di, tafsiru surati Amma. Sasa tunaingia katika tafsiri ya surati Amma, wa hiya makkiya, na sura hii ni suratun makkiya, na tumesema mwanzo wa suratul Fatiha, sura inapoitwa makkiya au madaniya, maana yake sura ikiwa makia maana yake imeteremka kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sura ikiitwa madania maana yake imeteremka baada ya hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Inawezekana Mtume sallallahu alayhi wasallam kashahama Makka, kashakwenda Madina, miaka ishapita, lakini alitoka Madina akaja Makka kwa ajili ya haja fulani. Alipofika pale Makka zikateremka baadhi ya hizo sura au baadhi ya hizo aya. Aya zile sasa zitaitwa madania, ni aya zilizoteremka baada ya hijra, hata kama zimeteremka katika ardhi ya Makka zitaitwa madania kwa sababu zimeteremka baada ya hijra ya Mtume kuhama Makka kwenda Madina. Sura itakayopewa suratun makia, maana yake hiyo imeteremka kabla ya Mtume kutoka Makka kuhama kwenda kuhamia katika mji wa Madina. Anasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kuisoma hii sura kwa majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwingi wa rehma, mwenye kurehemu. Amma yatasaalun, kutokana na jambo gani wanaulizana hawa. Sura imeanza kwa mtindo wa suali, anayeuliza bila shaka analo jawabu pembezoni mwake, lakini anauliza kwa sababu desturi iliyozoeleka na iliyokubalika kwa walimu kwamba njia ambayo inapelekea kugandisha ilmu zaidi katika kichwa cha mwanafunzi ni tariqu suali wal jawab, ni njia ya kuuliza na kujibu. Mwanafunzi au mwalimu atakapokuwa anauliza maswali, wakati ule wanafunzi wakawa wanajibu, njia hii ni bora zaidi kuliko njia ambayo mwalimu atakuja ataleta somo lake mpaka amalize kisha aondoke. Wanaweza wakafahamu watu, lakini si kwa kiwango cha kugandisha, si kwa kiwango cha rusukh, kisawa sawa kwamba liliulizwa swali fulani akajibu akaambiwa sivyo, fulani akajibu akaambiwa sivyo, mpaka alipojibu fulani ndo akaambiwa ndivyo. Ile inaganda kwenye akili, kitu fulani sicho, kitu fulani sicho, kitu fulani ndicho. Lakini akija mwalimu akaleta somo lake, we Hakupatikani zile changamoto za kujigonga gonga kwenye kichwa mwanafunzi, labda hichi sicho, labda hichi ndicho. Anaweza akaondoka na ufahamu mmoja tu ambao pia ufahamu huo ufahamu sio kwa mujibu wa maelezo aliyotoa mwalimu wake. Kwa hivyo akiwa anauliza Allah, si kwamba hana jawabu, jawabu analo, lakini anataka pale unapoisoma hii Qur'ani ugandishe pale atakapoleta swali kisha akaleta na jawabu lake huko mbele, ugandishe kwenye kichwa chako vizuri. Sasa anauliza Mwenyezi Mungu mwanzoni kabisa wa maisha ya uhai wa unabii wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo zinateremka aya hizi. Makuraishi walikuwa kwa wakati huo wana pahala panaitwa Darun Nadwa. Darun Nadwa ni kama maskani, kama kwa sasa tunaita tawi la chama fulani, tawi la chama fulani, Darun Nadwa. Kijimaskani hicho watu wanakaa hapo wanapitisha mazungumzo yao. Basi alipokuja mtume Mwenyezi Mungu na kuanza kutangaza kwamba yeye ni mtume na ametumwa na Mwenyezi Mungu, maswali yalikuwa ni matatu, yani moja kwa matatu. Swali la kwanza ni kuhusiana na huyu mtu mwenyewe anaotuletea maelezo, ni mtume kweli au si mtume kweli? Wengine wakasema ni majnun, ni mwenda wazimu, wengine wakasema ni mchawi, wengine wakasema ni hivi, wengine wakasema ni vile. Maswali hayo walikuwa wanajiuliza, si kwamba wanajiuliza wapate jawabu ili wamfuate, wanajenga maswali, wanajenga hoja ili wamkadhibishe, wazidi kumtokomeza. Wanasema ukitaka kumuua mbwa mpe jina baya, mtafutie jina baya kisha ndo muue. Sema mbwa huyu mbwa kichaa huyu, nimempiga kwa sababu huyu ni mbwa kichaa. Watu wote watakusapoti hapo. Kwa hivyo tukiwa tunampinga kwa sababu ni mwenda wazimu au kwa sababu ni mchawi au kwa sababu ni hivi, basi itakuwa hapo tumekwisha kujengea ngao kwa wale ambao watakuja kutujengea hoja. Kwa nini mwampinga na huyu ni ndugu yenu na mnamfahamu, kazaliwa hapa hivi na hivi. Swali la kwanza ni mtume kweli au si mtume kweli? Hilo likazalisha la pili, kwa sababu mtume huyu amekuja na maneno akisema ni Qur'ani. Pia hapo pakajengeka swali, hii Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu au si maneno ya Mwenyezi Mungu? Basi wakaanza kuyasifu, haya ni mashairi tu. Wengine wakasema anafundishwa na mtu huko mapangoni huko. Wengine wakasema huu ni uchawi tu, maneno ya kikuhani haya. Wakasema na vya kusema. Kwa hivyo swali la kwanza la unabii wake likazalisha swali la pili, haya maneno anayotuletea ni maneno ya Mungu kweli au si maneno ya Mungu kweli? Na la tatu ambalo ndilo kubwa zaidi, wanavyona nasema sababu ya Mwenyezi Mungu kuteremsha aya hizi ni pale kwamba ndani ya hiyo Qur'ani anayokuja nayo, ambayo tayari yenyewe ina swali, ni maneno ya Mungu au si maneno ya Mungu, ndani yake vile vile kuna habari za kufufuliwa ambazo hawakupata kuzisikia kabla ya hapo, kwamba eti itafika wakati atiwe mtu kwenye kaburi aoze, mifupa isagike, kisha aje afufuliwe kwa mara ya pili mzima, na macho yale yale na moyo ule ule na masikio yale yale, kila kitu kizima, wakati alikuwa kishaoza. Hapa palikuwa pahala pakubwa hapa. Wakaja kwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, wakenda wakafukua kaburi, kisha wakamletea mifupa mifupa na mazagazaga ya maiti. Wewe una akili timamu zimetulia sawa sawa wewe? Man yuhyi al-idama wa hiya ramim, ni nani atakayeweza kufufua, kuhuisha mfupa kama huu ambao ushavurugika kiasi kama hiki? Ilikuwa haingii akilini kabisa hiyo. Aya zinateremka, qul Muhammad, waambie, yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra. Bora jambo dogo sana. Atakaye uleta juu mfupa huu ambao umekwisha vurugika hivi sasa ni yule aliyekuwa na uwezo wa kuuvumbua akauumba kwa mara mwanzo. Ulikuwa haupo huu kabisa, huu mfupa ulikuwa haupo, huu akauumba ukawepo. Sasa ushavurugika, ashindwe kurudisha tena upya? Hapana, hili swala la kitoto kabisa. Yuhyiha alladhi anshaaha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim, naye kwa kila umbile la kiumbe anajua vizuri, kwa sababu yeye ndiyo aliyeumba. Kwa hivyo haya maswali matatu ndiyo ambayo yanatengeneza swala hili analoliuliza Mwenyezi Mungu. Swali linasemaje? Amma, kutokana na jambo gani, Yatasaaluna, wanaulizana. Maanake pale ilikuwa ndo habari ya mjini hiyo. Wakiamka asubuhi wapo kwenye Darun Nadwa wanajadili, ni mtume kweli si mtume? Maneno haya ni Qur'ani, ni maneno ya Mwenyezi Mungu au ni mashairi tu? Kwa sababu zama hizo ilikuwa ni zama za mashairi. Mshairi bora ndiye ambaye shairi lake linabandikwa kwenye Al-Kaaba. Atakayekuja na shairi likapinduka na mashairi ya wote, anayepanga vizuri lugha yake linabandikwa kwenye Al-Kaaba pale, mpaka aje mwingine katika zama nyingine alete shairi za kupindua lile. Kwa hivyo akaona kana kwamba amekuja na habari za kimashairi. Wengine wakamwambia asatirul awwalina iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wasila, hizi ni story tu na visa vya watu wa kale, amekwenda kuziandikisha huko kwa watu. Fahiya tumla alayhi bukratan wa asila. Kwa hivyo amekuwa anasomewa habari hizi kwa sababu yeye mwenyewe hajui kusoma la kuandika, yeye anasomewa tu, tumla alayhi bukratan wa asila, asubuhi na jioni. Ikawa ni hivyo. Lakini jambo kubwa zaidi ni hili la kufufuliwa. Hili ndilo ambalo wanavyuoni wamekita sana kwamba ni jambo ambalo lilikuwa linaumiza vichwa vyao. Inawezekana vipi? Inawezekana vipi? Basi anasema amma yatasaaluna, kutokana na jambo gani wanaulizana hawa? Ani nabail adhimi, je, hivi wanaulizana kutokana na ile habari. Annaba manake ni alkhabar. Ani nabail adhim, kutokana na habari iliyokuwa kubwa, habari ambayo huwezi kuipatia uhakika wake mpaka likukute jambo moja kubwa, mpaka ufe. Hujafa eti ndio maana unabisha kwamba haiwezekani. Hebu kufa halafu uone kwamba kumbe kuna hivi hapa kaburini. Lakini kwa sababu unaona kazi kwa mtu pale tumemfukia, kesi imekwisha, unaweza ukauliza maswali mengi sana ambayo hupati jawabu lake. Ngoja ufe. Wewe hujakutwa na kiama kidogo kitakachomkuta kila mwanadamu, unakikadhibisha kiama kikubwa kwamba hakuna kufufuliwa. Ngoja ufe. Ndio maana yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu anaisifu kuwa ni annabaul adhim, ni habari kubwa. Mambo ya kiroho ni mambo makubwa. Kile kimwana cha ndani pale kaburini, tumemzika mtu pale, pana mambo makubwa pale. Pale ni moja katika mabustani ya peponi pale kwa waja wema. Wewe ukifika unaona umekwisha kufukia, umeondoka, kumbe ushamuingiza katika ulimwengu mmoja mpana sana. Anatoka anakwenda, anastarehe huku na huku, mja mwema. Alqabru rawdatun min riyadil janna wa imma hufratun min hufari niran. Na imma kaburi linaweza likawa ni bustani katika mabustani ya pepo au ni shimo katika mashimo ya moto. Tumemlaza mtu pale, lakini kumbe yatakallab ala jamrati nar, anageuka geuka juu ya makaa ya moto. Na haya yameelezwa vizuri katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata katika Qur'ani vile vile ipo ishara yake hiyo. Kwa hivyo hii ikisifiwa annabaul adhim ni safari refu, ni jambo moja kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema mnakaa kitako mnajadiliana kuhusu hili, alladhi, jambo ambalo hum, wao wenyewe, fihi, katika jambo hilo, mukhtalifuna, wametofautiana. Wapo wanaosema hakuna kufufuliwa kabisa. Wapo wanaosema labda zitafufuliwa roho tu, viwiliwili haiwezekani kuvifufua. Wapo wanaosema hivi, wapo wanaosema hivi. Alimradi Mwenyezi Mungu anawaambia nyinyi wenyewe kwenye hili jambo hamna msimamo mmoja. Vipi iko siku mtafikia kwenye pahala mkubaliane juu ya msimamo huu? Sasa kwani wapoteza muda wenu katika jambo hili? Halafu kila mmoja anachokijadili anakijadili kwa dhana. Anayesema kutafufuliwa viwiliwili, zitafufuliwa roho tu pasi na viwiliwili, anatumia dhana, hamna mwenye mashiko maandiko. Na anayesema hakuna kufufuliwa kabisa, kwamba hizi wama yuhlikuna illa dahr, hakuna kufufuliwa, kinachosababisha watu wanakufa ni zama tu zinasonga mbele. Wako watu duniani inabidi waondoke waje wazaliwe wengine, na hao waondoke waje wazaliwe wengine. Zama zinavyokwenda ndivyo zinatufanya sisi tuzeeke na tufe, lakini hakuna kufufuliwa. Mwenyezi Mungu anasema alladhi, jambo ambalo hum, wao wenyewe, fihi, ndani ya jambo hilo, mukhtalifuna, wametofautiana. Sasa Mwenyezi Mungu anasema kalla, sivyo hivyo kabisa, mnavyofanya sivyo. Sayalamuna, watakuja kujua.
Hivi sasa wapo duniani, ndio maana wanaona mchezo mchezo. Iko siku wataingia katika makaburi kisha wakutana na Mola wao, wallahi watakuja kujua. Thumma, kisha narudia tena, kalla, hivi wanavyofanya sivyo. Kumjengea hoja Mwenyezi Mungu juu ya jambo la kufufua, Mwenyezi Mungu hataki hata siku moja, hata dakika moja mja atie mashaka katika jambo la kufufua. Pahala popote ukisoma Qur'ani ukiona kwamba kuna pahala pameelezwa kuna mtu katia shaka juu ya jambo la kufufua, lazima Mwenyezi Mungu ataleta muujiza mzito. Nabii Ibrahim alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyi almauta, ewe Mola wangu nionyeshe namna gani unamfufua aliyekufa. Mwenyezi Mungu anamuuliza Ibrahim, qala awalam tu'min? Ibrahimu, ina maana we huamini kwamba mimi ninaweza kufufua? We mtume wangu vo. Qala bala, asema hapana Mola wangu, mimi ninaamini, lakini hili jambo kubwa ya Rabbi, walakin liyatma'inna qalbi, lakini nataka moyo wangu utulizane, nioneshe jambo moyo wangu utulizane kuhusu hichi kitu. Mtu kishazikwa, kashakufa, kashaoza, kashavurugika, aje arudi tena kwa mara ya pili kuwa kuna uhai upya. Hili jambo kubwa ya Rabbi, nataka kutuliza moyo wangu. Ala hivyo basi sawa. Fakhudh arba'atan min at-tayri, nenda kakamate ndege wanne kama njiwa au vipi, wafuge. Fasurhunna ilaika, wazoeshe maisha yako, wafuge mpaka wakuzoee. Thumma ja'al ala kulli jabalin minhunna juz'a, kisha wachinje wa ndege hao. Ukishakuwachinja nyama zao zichanganye changanye zile, mpaka wewe usijue kwamba hii ni nyama ya ndege yupi, hii ya ndege yupi. Changanya changanya changanya, kama utakufanya mishikaki vile. Kisha gawa mafungu manne, weka katika mlima, weka katika mlima, weka katika mlima. Thumma du'uhunna, kisha waite ndege. Ukimfuga unaweza ukampa jina mpaka akalizoea, na ukimwita anakuja. Mwenyezi Mungu anamwambia thumma du'uhunna, kisha waite ndege hao, muujiza utakaouona, yaatina kasaya, watakujia haraka haraka. Ibrahimu akafanya hivyo, akawafuga ndege mpaka akawazoea. Baada ya hapo akawachinja, akachanganya nyama zile, kisha akaweka katika mawe hivi. Kisha akaanza kuita mmoja baada ya mmoja, fulani nyama yake kama iko huku iko huku, inatoka mifupa inajiunga mzima mzima, kwa maana mzima mbele yake. Hii mambo haya vipi haya? Mwingine akamwita njoo, inajivuta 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 mzima. Falamma tabayyana lahu qala a'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ilipombainikia mambo kinagaubaga, akasema du, sasa ninakiri kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kila kitu ni mweza, au anna Allaha azizun hakim, Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma. Hiyo ni tukio la Ibrahim. Ukirudi nyuma ya aya hii kuna tukio jingine Mwenyezi Mungu kalieleza, au kalladhi marra ala qaryatin wa hiya khawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Nyuma ya aya hii kuna aya hii. Anasemaje? Kuna mtu kapita kwenye kijiji kimoja cha kale sana, magofu matupu, hamna watu, walimradi mji mmoja umekuwa mtupu, umevurugika vurugika. Anauliza, du, inawezekana vipi Mwenyezi Mungu akaurudisha tena mji huu, watu wakawa wanaishi, majengo yakawa mapya na hivi na hivi? Mtu akitia shaka katika jambo la kufufua, Mwenyezi Mungu kurudisha tena, hapo hapo Mwenyezi Mungu amwache. Ataleta muujiza mkubwa, watu waje wausome baadaye. Hataki kutia mashaka kwa jambo la kufufua, kwa sababu mwenyewe anajisifu kwenye kufufua, anasema ma khalqukum wala ba'thukum illa kanafsin wahida, hakukuwa kule kukuumbeni nyie viumbe nyote na kukufufueni nyote isipokuwa kama nafsi moja tu. Kuumbwa viumbe wote kama kimeumbwa kiumbe kimoja, wepesi wake, na kufufuliwa viumbe wote ni kama kimefufuliwa kiumbe kimoja tu. Hakuna uzito kabisa kwenye hilo. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, fufuka utafufuka tu basi. Na huyu naye Mwenyezi Mungu akamuua miaka 100, fa amatahu Allahu mi'ata amin, Mwenyezi Mungu kamuua miaka 100, miaka 100. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua, akamletea malaika pale, anamuuliza kam labithta, umekaa hapa muda gani wewe? Qala labithtu yawman au ba'dha yawm, ambia mimi labda hapa nimekaa kwa siku moja au nusu siku, yani mchana mzima ule au nusu mchana, kwa sababu yeye alikuwa yuko safarini, ana punda wake na chakula chake, labda kama juisi hivi kitu kama chakula. Ambia mimi ndo nimelala hapa kama ima mchana au nusu mchana tu. Ala, Akamwambia bal labithta mi'ata amin, hapa umelala wewe miaka 100. Miaka 100. Miaka 100. Sasa vuta picha wewe kwamba ukiondoka hapo ukirudi huko kwenu miaka 100 utakuta watu labda peke yako utakuwa umebakia katika mji wenu, peke yako utakuwa umebakia wewe, au kama yupo mwingine wawili au watatu. Mi'ata amin. Du, dalili yenye kuonyesha hivyo, fandhur ila ta'amika wa sharabika lam yatasanna, angalia chakula chako ulichokuwa umekibeba na kinywaji chako havikuharibika wala havikuoza. Lakini undhur ila himarika, angalia punda wako, walinajalaka ayatan linnas, na tukutaka wetu kufanye kuwa ni alama ya nguvu za Mwenyezi Mungu kwa watakao kuja baadaye. Zama punda alivyo, punda akimtizama ipo skeleton tu imejichora hivi katika ardhi, kwa sababu punda alikuwa kishaanguka kishakufa miaka 100 ishapita kishaoza, lipo kama alama tu la yule punda kwamba aliangukia hivi. Akitizama kashaoza kishakwisha, mifupa imenyanga nyanga, ipo frame tu ile ramani pale. Chakula kizima kama kilikuwa kimoto, umoto upo vile vile, juisi iko vile vile, punda kishakwisha kishamalizika miaka 100. Sasa Mwenyezi Mungu anamwambia wandhur ila al'idhami kaifa nunshizuha thumma naksuha lahma, angalia mifupa vipi tunaiunga. Sasa wewe una mashaka wewe, vipi Mwenyezi Mungu anarudisha nyuma? Angalia mifupa tunavyoiunga hiyo, ikaanza kujiunga mifupa ya punda pale moja baada ya moja. Kisha angalia vipi tunaivika nyama, anajionea hivi hivi mpaka afikiri niko macho mimi, nimekufa ninaota au vipi? Ama wote hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyorudisha mambo. Kwa hivyo haya matukio kwa mengi, hata sababu ya kuletwa sura Suratul Kahfi, hiyo Ashabul Kahfi tukianza kuelezea sababu ni hiyo hiyo. Zama zile watu walikuwa wanakanusha mambo ya kufufuliwa, hakuna kufufuliwa, hakuna kufufuliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta tukio la Ashabul Kahfi, watu wakalala miaka 309. Hii hapa angalieni vizuri, mnakataa kufufuliwa nyewe, miaka 300 mtu kalala, sasa hivi anarudi mzima hivyo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kalla, sivyo hivyo, sayalamuna, watakuja kujua karibuni. Thumma, kisha narudia tena, kalla, sivyo hivyo, sayalamuna, watakuja kujua. Sasa al-Imamu Saadi akizifasiri aya hizi anasema kuanzia aya kwanza mpaka nambari 5, ai yani maana ya aya hizi, an ayi shay'in yatasaalu, kutokana na kitu gani wanaulizana, almukadhibuna biayati llah, hawa wenye kuzikadhibisha aya za Mwenyezi Mungu. Mbona wanakaa wanachukua muda mrefu? Wanaulizana kutokana na jambo gani hawa? Thumma, kisha Mwenyezi Mungu mtukufu bayana, mwenyewe akabainisha, kwa sababu jawabu analo, si kwamba hana jawabu, anauliza ili sisi tukae tayari kuipokea hiyo habari inayokuja. Thumma bayana subhanahu wa ta'ala, kisha akabainisha Mwenyezi Mungu mtukufu ma yatasaaluna anhu, kile wanachoulizana kwacho. Kipi hicho? Akakipa sifa, faqala anin naba'il azim, kutokana na habari iliyokuwa kubwa, alladhi, habari ambayo hum, wao wenyewe washirikina wenye kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, fihi mukhtalifuna, ndani ya habari hiyo wao wenyewe ni wenye kukhtalafiana, hawana kauli moja. Ai yani anil khabari alazim alladhi, kutokana na habari kubwa ambayo tala fihi nizauhum, umerefuka katika habari hiyo mzozo wao. Mzozo ulikuwa ni mrefu wala hauna mwisho wake. Na lau kama tukisoma historia na maelezo ya wenye kufasiri Qur'ani, zile hadithi na riwayati zilizokuja zikionyesha taswira gani ilikuwepo katika zama hizo, unaweza kushangaa hakuna habari yoyote inayoendelea. Kama vile ukiona mjini pameingia kipindi cha siasa, kila maskani kahawa, panapoliwa kahawa, panaponywewa kahawa, kwenye sijui kitu gani, watu wanapigana dripu tu, wanapigana dripu tu, wanapiga kama hivyo inakuwa. Basi imekuwa watu hawana la kuzungumza. Muhammad, Muhammad, sha'anu Muhammad, Muhammad. Kaja na nini? Kaja na Qur'ani. Qur'ani inasemaje? Inasema kufufuliwa. Habari zinakwenda. Alafu usifikiri kwamba wanaulizana hivyo ili angalau jamani kama kweli tumfuate. Wanaulizana ili wajenge hoja za kumpinga. Al-khabari al-azim alladhi, hiyo habari kubwa ambayo Tala fihi nizauhum, umerefuka ndani ya habari hiyo ule mzozo wao, kuzozana kwao hakushi. Wantashara fihi khilafuhum, na ikaenea katika jambo hilo ile tofauti yao waliokuwa tofautiana hivi na vile, habari zikaenea sana. Ala wajhi takdhibi, na kule kutofautiana kwao si kwa sababu ya kutafuta haki. Ala wajhi takdhibi, kwa namna ya kukadhibisha, kwa malengo ya kukadhibisha. Wal istibadi, na kulipeleka mbali hilo jambo kwamba hii haiwezekani, hii mtu kishakufa ajafufuliwe. Wengine wakaja wakamwambia aka wale baba zetu, awa abauna alawwalun, hivi baba zetu wa mwanzo hivi toka nani ba Adamu huko nani nani. Yani wanauliza hivi si kwamba wapewe hoja za kuwakinaisha ili waamini, wanauliza hivi ili wamkwamishe yule atakayejibu. Unatuambia vipi kuhusiana na baba zetu wa mwanzo? Qul, Muhammad waambie, innal awwalina wal akhirina, wa mwanzo na wa mwisho, la majmuuna ila miqati yaumin ma'lum, wote watakusanywa pale utakapofika muda maalum. Subiri ufike tu, utafika. Kwa unafikiri jambo kubwa tu, jambo moja tu, innama hiya sayhatun wahidatun fa idha hum qiyamun yandurun, ni ukelele mmoja tu utakaopigwa na malaika mmoja tu, tahamaki wote wamekwisha kusimama wanaangalia. Man ba'athana min marqadina, nani aliyetutoa katika malalo yetu tuliyokuwa tumelala kwenye makaburi? Ndio hadha ma wa'ada arrahman, haya ndo yale aliyoahidi Mwenyezi Mungu, mtafufuliwa. Wa sadaqa almursalun, na walisema kweli mitume walipokuwa wakikwambia ni mambo haya. Kwa hivyo wanauliza na kutofautiana ala wajhi takdhibi, kwa namna ya kukadhibisha, wal istibadi, na kulipeleka mbali hilo jambo kwamba haliwezekani kutokea kwake. Wa huwa annabau alladhi, na hii ni habari ambayo la yakbalu shakka, haikubali mashaka yoyote, wala yadkhuluhu raib, wala haiingiliwi na wasiwasi. Haikubali mashaka kwa kila ambaye atakuwa na mazingatio kwamba jua mchana lipo kisha linakwenda kuzama, kesho linarudi tena. Nyota asubuhi hazipo, likifika usiku zinakuja tena. Binadamu huwa wanazunguka asubuhi na mchana, wanakwenda kwenye pirika zao, ikifika usiku kana kwamba hakukuwa na watu, kimya. Gari inapita huko, unaisikia mvumo wake. Ukipita sokoni pale asubuhi, movement za watu wanabishana, mara gari ya mbatata imeingia, ikitoka gari ya mbatata imeingia vitunguu saumu, mara imeingia gari la nyama, mara harakati zimekwenda zimepamba moto. Pita sokoni usiku, jioni, kapangalie kama sipo pale palipokuwa vile. Mwenye kuyaangalia hayo hawezi kuwa na mashaka kwamba tukifa tutafufuliwa. Inawezekana vipi huyu awe mcha Mungu, amejipinda, anamwabudu Mwenyezi Mungu, halafu iwe amekufa hakuna lolote baadaye? Huyu awe mlevi, muhuni, mpigaji, mwenye kudhulumu watu, naye vile vile imekufa hakuna lolote. Huyu kadhulumiwa vo, nani atamlipia na kumtetea kwenye haki yake? Duniani kakosa kumtetea, iwe baada ya kufa hakuna chochote. Mwenye kuyazingatia haya hawezi kabisa kuwa na mashaka juu ya jambo hili. Ndio anasema wa huwa an-naba'u alladhi, nayo ni habari ambayo la yakbalu shakka, haikubali mashaka, wala yadkhuluhu raibu, wala haiingiliwi na hofu na wasiwasi. Ashaka waraib bimaana kalimatani mutaradifatan. Walakin almukadhibuna, lakini wenye kukadhibisha, biliqai rabbihim, ule mkutano wa Mola wao, wanaokadhibisha kukutana na Mola wao, la yu'minuna, desturi siku yao, yani desturi yao siku zote huwa hawaamini mambo kama haya. Walau jaatuhum kullu ayatin, hata kama itawajia wao kila alama, kila ishara ya Mwenyezi Mungu, hata yarau adhab alalim, mpaka watakapoiona adhabu kali ya Mwenyezi Mungu, hapo ndo utawakuta wanaamini. Wengine hapa hapa duniani akiwafika ya kuwafika ndo hutoa shahada, lakini kuna wengine hawatoamini hapa duniani mpaka wanaondoka, siku wakifika mbele ya Mola wao ndipo hapo washaiona adhabu kali, eti ndo wanakuja kuleta imani hapo. Mwenyezi Mungu mtukufu ametuonyesha haya katika kitabu chake kitakatifu. Mfano ni Firauni, kakadhibisha, kajita Mungu, kapiga, kadhulumu, kenda mpaka ilipofika siku anakutana na gharka, Adhabu ya Mwenyezi Mungu ya kuzama katika bahari, na hii ni adhabu moja kubwa sana. Kifo cha baharini ni kifo kimoja kizito. Ndio maana wakasifiwa wanaokufa kifo kama hichi, wamekufa mashuhada. Yategemea sasa nyuma ya hapo walikuwa wanaishi maisha gani, lakini kifo hichi ni kifo cha mashuhada, kifo cha bahari. Anafika pale sasa ndio anakuja anatamka shahada, amantu billadhi amanat bihi banu Israil wa ana minal muslimin. Sasa ninamuamini yule Mola ambaye ameaminiwa na wana wa Israeli na mimi ni katika Waislamu. Mwenyezi Mungu anamuuliza, alana, hivi sasa ndo unaleta imani? Waqad asaita qablu, na huko nyuma ushaasi wewe, wa kunta minal mufsidina, na ulikuwa ni katika wenye kufanya ufisadi katika ardhi, umeharibu sana wewe. Hukuamini mpaka unaona adhabu yangu leo, sitaki imani yako. Falyauma nunajika bibadanika, leo tutauokoa mwili wako wewe peke yako. Watu wote watazama hapo, watakufa, watakwenda zao, mwili wako wewe hauzami. Litakuna liman khalfaka aya, ili wewe uwe ni alama ya ukubwa wa Mwenyezi Mungu kwa watakaokuja baada yako. Huyo hapa Firaun. Litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Lakini Mwenyezi Mungu anasema wingi katika watu alama za Mwenyezi Mungu alizoziweka, ukiangalia hivi tu utajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na ana nguvu. Watu wengi wanaghafilika nazo, wanapita pahala wanaoneshana, hapa Misri, hapa ndipo alipokuwa Firauni hivi, hapa ndipo alipozama Firauni, huyu ndo Firauni mwenyewe, ikiwa itathibiti kwamba ndo Firauni huyu. Halafu bado watu hawatetereki nyoyo zao, maisha yanakwenda vile vile, wanapiga naye picha, wanafanya hivi, maisha kwa vile vile. Watu wameghafilika na alama za Mwenyezi Mungu. Sasa nasema walau jaatuhum kullu aya, hata kama zitawajia kila alama za Mwenyezi Mungu hawaamini, hata yarau aladhab alalim, mpaka watakapoona adhabu kali za Mwenyezi Mungu. Huyu ni katika watu walioamini hapa hapa duniani. Wengine wakifika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim inda rabbihim, laiti siku ukiwaona pale waovu wakisimama mbele ya Mola wao wameinamisha vichwa vyao kwa udhalilifu wa hali ya juu, watasemaje waovu? Rabbana, ewe Mola wetu, absarna, hivi sasa tushaona du, kumbe kweli bwana moto upo na adhabu zipo. Eti wakati huo mbele ya Mwenyezi Mungu ndo anasema hivi, Rabbana absarna, ewe Mola wetu tushaona, wasami'na, na tushasikia, wallahi tushasikia, hatutokukera tena ya Rabbi, farji'na, turudishe duniani, na'mal saliha, utatuona sisi, utatuona tutakapokuwa wacha Mungu, tutakapokuwa mashehe, turudishe duniani. Farji'na na'mal salihan inna muqinun, hakika sisi hivi sasa tuna yakini. Yakini maana yake ni elimu isiyokuwa na mashaka. Yakini maana yake mtu hakuna atakayefanya mchezo akiambiwa hiki kisu kikitiwa kwenye jicho lako kitatoa jicho. Hakuna mtu atakayesema labda jicho langu mimi, labda kisu kitapinda, hebu jaribuni, njoo jaribu. Hakuna mtu atakayefanya upuuzi huo. Kila mmoja kidole kidole na jicho, kidole tu, sio kisu, kidole tu. Mtasema kidole na jicho, usinyoshe kidole mimi. Hiyo ndio inaitwa yakini hiyo. Hakuna hata mmoja ambaye atasema jaribuni kwangu mimi, nipandisheni juu kwenye nyumba ya ghorofa hizo za Michenzani, mtupeni chini, labda ardhi itabonyea, nitadunda hivi, nitakuwa mzima. Hakuna. Anajua nikifika chini mimi kichwa kule, macho kule, nishavurugika. Hii inaitwa yakini. Sasa wanamwambia Mwenyezi Mungu, inna muqinuna, kwa hivi mambo yalivyo, moto huu hapa, malaika wako hivi, tuna yakini, turudishe. Wapi? Ndio hicho anachokizungumza hapa. Wenye kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu hawaamini mpaka siku watakapoona adhabu kali za Mwenyezi Mungu. Walihadha, na kwa sababu hii, qala Allahu tabaraka wa taala, ndivyo Mwenyezi Mungu akasema katika kuonyesha kwamba ngoja siku watakapokutana na mimi waone mambo, ndipo watakapokuja kujua. Akasema kalla, sivyo hivyo wanavyofanya, sayalamuna, watakuja jua. Sasa hivi wache, ndio desturi yao hawa, hawaamini mpaka kutana kipigo, hawaamini mpaka kutana na zahma. Sasa basubiri, sayalamuna, watakuja kujua baadaye kidogo. Thumma, kisha narudia tena, kalla, sivyo hivyo wanavyofanya, sayalamuna, watakuja kujua. Ai, yani sayalamuna, watakuja kutambua. Idha nazala bihimul adhabu, Pindi itakapoteremka kwa wao adhabu ya Mwenyezi Mungu, imma duniani au akhira. Idha nazala bihimul adhabu, pindi itakapoteremkia adhabu, watakuja kujua ma kanu bihi yukadhibuna, yale ambayo walikuwa wao wakiyakadhibisha. Watakuja kujua kwamba du, kumbe tulichokuwa tukikifanya ni makosa makubwa. Wakati gani watakuja kuthibitisha hayo? Idha nazala bihimul adhabu, pindi itakapoteremka kwa wao adhabu, watayajua ma, yale ambayo kanu bihi yakdhibuna, walikuwa wakiyakadhibisha. Hina, wakati ambapo yudauna ila nari jahannam, watakaposokomezwa wakasukumwa kwenye moto wa jahannam. Daa, msukumo wa nguvu, msukumo wa kudhalilisha, msukumo wa kebehi. Ndivyo watakavyoingizwa motoni hivyo waliokuwa waovu. Hakuna kuingia motoni kama mtu anapelekwa kwa mkewe au anapelekwa kwa mumewe. Haya, twende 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 ukachukue mkeo. Anapelekwa kwa kusukumwa, ingia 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 ingia. We miaka yote umepewa umri duniani, alafu umekwenda kuuchezea. Sasa mpaka sasa hivi hapa ndo anakuja kuleta vilio hapa, twende twende, wasubiri nini? Kwa kusukumwa. Mwenyezi Mungu anaeleza haya, watakuja kuthibitisha haya. Yauma yudauna, siku watakaposukumwa, ila nari jahannama, kuelekea kwenye moto wa jahannam. Daa, msukumo wa nguvu, msukumo wa kimalaika, twende. Wayuqalu lahum, na waambiwe wao, pasemwe kuambiwa wao, hadhihi naru, huu ndio ule moto, allati, ambao kuntum biha tukadhibuna, mlikuwa nyinyi moto huu mkiukadhibisha. Hakuna moto. Na wengine wakafika kusema huo moto tukifika huko tutauzima. Kafika kusema baadhi ya watu, ala, moto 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 moto, tena moto wenyewe una malaika 19 tu. Mwenyezi Mungu anasema alaiha 19, moto huo wamekabidhiwa vidume 19 wa kusimamia adhabu za motoni huko. Hao ndiyo maamiri jeshi wakuu wenye kutoa amri, fanya hivi huyo, fanya hivi huyo, fanya hivi. Sasa Mwenyezi Mungu kaitaja hii idadi, kuna watu wakafanya kebehi. Ah, kumbe wa malaika yenyewe 19 tu. Wewe na wewe utakamata mmoja, yanakushinda ni mmoja nyewe. Nyinyi nyote nyewe. Ah, tushindi tushindi. Wanatiana nguvu pale na ujinga wao. Na wewe na wewe mtakamata mwingine wa pili, au walibakia mtaniachia mimi. Kuna mmoja akasema hivyo, kibakia kama watatu wanne hivi niacheni mimi. Do. Inafikia hivyo? Ndio, si 19 tu. Ala, 19 sie sote tukashinda 19 sie. Hivyo. Sasa huu ndio ule moto mliokuwa mkiukadhibisha, na hawa hapa ndio wale 19 mliokuwa mkisikia. Tazama, kiumbe ukimtizama anakwenda juu hivyo. Kiumbe malaika ni kiumbe mwingine katika mazingira ya ajabu kabisa. Kwa hivyo watakuja kuyakinisha kwamba wanalolifanya la kukadhibisha kufufuliwa lilikuwa ni jambo ovu. Wakati gani? Watakaposukumwa katika adhabu na moto wa Jahannam, kisha wakaambiwa huu ndio ule moto ambao kuntum, nyinyi mlikuwa biha tukadhibuna, moto huu mkiukadhibisha. Thumma dhakara taala, kisha sasa akaanza kutaja Mwenyezi Mungu mtukufu an-ni'ama, neema zake, wal adillata, na dalili zake, adalla, zinazojuilisha ala ma jaat bihi rusul, juu ya yale ambayo wamekuja nayo mitume. Sasa tunatoka katika tabaka la kwanza la sura tunakwenda kwenye tabaka la pili. Katika kuifungia nukta hii ya tabaka la kwanza, tuweke ufahamu sawa sawa hapa. Tabaka la kwanza hili, aya 5 za mwanzo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaelezea situation ambayo ilijitokeza katika mwanzo wa utume wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Situation gani? Ya watu kupoteza muda wao juu ya kulijadili jambo ambalo vichwa vyao haviwezi kulidiriki ukubwa wake, kwa sababu haya ni mambo ya ghaibu. Mpaka ufe ndio utajua hii safari inakwenda vipi, ndio utajua kwamba aha, kumbe waliopo kaburini hivi sasa wengine wanakula neema, wengine wanakula adhabu. Ngoja ufe, andaa maandalizi kabisa hivi sasa, sababu safari ni safari moja refu sana. Inawezekana tena kwa asilimia kubwa huu uhai unaoishi hivi sasa ndugu yangu hapa duniani ni mdogo sana kuliko uhai utakaoishi pale kwenye kaburi. Hapa hutozidi we miaka 70, 80, jalia 100 inshallah. Umefika miaka 100, waandishi wa habari waje nyumbani kwako kukurekodi, Miaka 100 mwana mapinduzi kindakindaki, ehe, ndo kashuhudia eti miaka 100. Haya, akifa huyu atakaa miaka mingapi mpaka kufufuliwa? Utakuta panapita miaka 800, miaka 1000 mpaka kitasimama kiyama lini? Sasa jiulize wewe, kwa muda wa miaka haya uliopewa hapa duniani ndio uko tayari we kuharibu miaka 1000 ya kaburini? Kwa hivi miaka 80 hivi vinavyomdanganya mtu, yuko tayari aharibu miaka 80? Sio 80, miaka ile miaka 800 1000 ya kaburini, sio miaka 800 tu, kuna kufufuliwa yaanze maisha ya milele. Sasa hapa pahala mwanadamu akipazingatia vizuri ataona sasa kwamba hii kumbe hapa sipo hasa tulipokusudiwa kufika hapa. Hapa duniani sipo kabisa. Hapa ni kupita, kulala, kuamka, tuondoke hapa. Ehe, kwa sababu miaka yenyewe 80, 70, 100 inshallah. Halafu kuna baada ya hapo kuna miaka ya neema au adhabu, miaka 1000, miaka 2000, hatujui kiama kitasimama lini. Hebu vuta picha wewe waliokufa katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka hivi sasa wapo katika makaburi, wengine wanakula moto mpaka hivi sasa tunapozungumza, na hatujajua kiama kitasimama lini. Na wengine wamekufa katika zama hizo hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka hivi sasa wananeemeka katika makaburi yao, na hatujajua kiama kitasimama lini. Waliotumia miaka yao 50 vizuri wananeemeka toka zama hizo mpaka leo, na waliotumia miaka yao 50 vibaya wanakula kipigo toka miaka hiyo mpaka leo. Hapa ni pahala pa kila mmoja katika sisi kutuliza akili yake barabara katika hili jambo ambalo hawa wenzetu huko nyuma walikuwa wakijadili. Inawezekana, haiwezekani? Mwenyezi Mungu ameipa an-nabaul adhim, kaiita hivyo. Hii habari ni habari kubwa, si mchezo, na sura nzima imepewa jina hili Suratun Naba kwa sababu ya hiyo habari ambayo wao walikuwa wakijadili. Kwa hivyo katika aya hizi tano za mwanzo kila mmoja aweke ufahamu wake sawa sawa. Amma yatasaaluna, kutokana na jambo gani wanaulizana hawa washirikina hawa wenye kukadhibisha aya za Mwenyezi Mungu, wanaulizana nini hawa? Anin naba'il adhimi, kutokana na hii habari iliyokuwa kubwa, ndo wanakaa wanapoteza muda wao kwa habari hii. Cha kushangaza habari yenyewe, alladhi ni ambayo hum, wao wenyewe, fihi, katika habari hii, mukhtalifuna, wametofautiana, hawana kauli moja. Huyu kasema hivi, huyu kasema vile, huyu kasema hivi. Nini kinakupelekeni muikatae habari hii? Sasa nakwambieni kwa maonyo, kalla, sivyo hivyo mnavyofanya au wanavyofanya. Sayalamuna, watakuja jua uhakika wa mambo ulivyo. Ngoja ziwakute adhabu za Mwenyezi Mungu, watathibitisha kwamba kumbe kufufuliwa kupo. Thumma, kisha narudia tena, kalla sayalamuna, sivyo hivyo wanavyofanya, watakuja jua baada ya kidogo. Sasa anasema al-Imamu Saadi baada ya kumaliza tabaka hilo la kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaanza kutaja neema alizowapa wanadamu na dalili zinazojuilisha juu ya ma jaat bihi rusul, yale waliyokuja nayo mitume, kwamba hizi habari ni kweli, kufufuliwa kupo. Hebu sasa angalieni moja baada ya moja aliyoyafanya Mwenyezi Mungu. La kwanza, la pili, kataja mambo 9 hapa katika hizi aya 11 zinazofuatia, anataja mambo 9 makubwa aliyoyafanya. Lau kama mwanadamu atatizama kwa jicho la umakini, atajua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nguvu. Kama kaweza kulifanya hili, hashindwi hata siku moja kiumbe kimelala kukiinua kikaja juu. Ndio haya mambo yanayokuja kufuatia katika aya hizi yenye kuthibitisha ukweli wa hayo aliyotaja Mtume Muhammad au mitume wote, kwamba binadamu wote watafufuliwa baada ya vifo vyao. Anasema la kwanza, alam naj'alil ardha mihadan, je, lam naj'alil ardha, hatukuifanya sisi hii ardhi mihadan, kuwa ni tandiko lililotulizana mkawa mnaishi juu yake bila tabu. Na siku ikitokezea mtetemeko wa ardhi kidogo tu, watu wanapiga kelele, mara waonekane wagonjwa wapo kwenye ghorofa ya kwanza mahospitalini au ya pili washafika chini, wakiambiwa haya, ardhi ishatulia sasa, pandeni juu, rudini, waseme hatuwezi. Mlishukaje? Wallahi hatujui, tumejikuta tuliko chini. Hii imetikiswa ardhi kidogo tu. Iko siku idha dhulzilatil ardu zilzalaha, itafika siku itatikiswa ardhi mtikisiko wake mkubwa. Vuta picha, ikitikiswa kidogo tu, vyombo vya habari vifike pahala vionyeshe ardhi imepasuka, majumba ya ghorofa yamevurugika, magari, mali zimeharibika. Nini? Mwenyezi Mungu kaonyesha tu alama kidogo. Ardhi hii ambayo tumeizoea hivi imetulizana. Leo waonaje lau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeifanya hii ardhi iko hivi?
Ndio tunaishi hapa juu, lakini iko kama hivi ina hang, manake inayumba. Pange maisha yangekuwa vipi? Kila wakati kizunguzungu, mtu atakutapika, mwingine kapanda boti tu anatapika. Kwa nini? Kwa sababu pana mawimbi, haikutulizana ile. Wala huwezi kujenga nyumba pahala kama pale, kwa sababu pana mawimbi, haikutulizana. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutajia jambo hili moja kubwa sana. Itizameni ardhi nilivyokuwekeni. Mtu unajenga mjengo wako wa ghorofa kadhaa, wala huna wasiwasi kwamba eti itayumba itakuwa hivi. Na sio hapo tu, atataja huku mbele Imamu Saadi katika kuifanya ardhi kuwa ni tandiko, Mwenyezi Mungu kaika maslahi. Sasa imekuwa mnajenga juu yake, mnapita katika safari, mtu anapanda gari yake anakata mkoa hadi mkoa, alimradi imekuwa ardhi hiyo hiyo, mnapiga jembe, mnatoa vyakula, mnakula. Hili jambo moja tu kama viumbe watalitizama alilofanyia Mwenyezi Mungu, kuwaekea kitu pahala ikawa maslahi yao yote yanapatikana juu ya ardhi. Hili ni jambo moja kubwa sana lau kama viumbe wataliangalia. Na ardhi si hapa tu Zanzibar, ardhi ni ulimwengu mzima. Na kila ukichimba jitizame unakwenda pima ngapi huko chini. Ili nyangarika ili ni nyangarika moja kubwa mno. Kisha jiulize wewe, huko chini ardhi imebebwa na nini? Na hicho kilichobeba ardhi kimebebwa na nini? Na hicho kilichobeba hicho kimebebwa na nini? Hivyo hivyo mpaka utafika pahala akili yako utadu, nikiipeleka huku nitadata, sitakiwi kuipeleka huku. Kwa hivyo jambo la kwanza hili, Mwenyezi Mungu anasema alam naj'alil ardha mihada, je, hatukuijalia ardhi kuwa ni tandiko lililotandikwa kwa ajili ya wanadamu? Kwenye sura tutakayokuja kusoma baadaye huko, Mwenyezi Mungu analeta swali kama hili, alam naj'alil ardha kifata. Mnapinga kufufuliwa nyie? Kwani hatukuifanya ardhi kuwa ni kama kontena hivi la kuhifadhia vitu, ahyaan wa amwata. Ardhi tumeifanya ni chombo cha kuhifadhia walioko hai, mupo hapo juu mnaishi, na waliokufa wenu vile vile wamehifadhiwa kwenye ardhi. Kitu kimoja kikubwa sana Mwenyezi Mungu akupeni hichi. Tungelikuwa hatuna kitu kama hichi cha kuweza kuwahifadhia wale wanaokufa, na sisi sote hapa sasa hivi tungelikuwa hatuishi kwa raha, kwa sababu mzoga hatujui tu ufanye nini. Ukiutupa pale unanuka harufu ya mtu, subhanallah. Mtu hajafa, kidonda chake tu, kidonda cha mtu bwana, kidonda cha mtu, material aliyoumba Mwenyezi Mungu, mwili wa mwanadamu, kidonda. Mtu ana sukari, ana hivi, ana donda la mguu linavyonuka, subhanallah. Sikwambii tena tukae naye mwenyewe kisha kufa atatuozea. Mwenyezi Mungu anasema nikajalia ardhi kuwa ni chombo kifata cha kuhifadhia watu washakufa mizoga mizoga, nenda kafukie, hutosikia tena harufu yake, kimya. Naam, jambo la kwanza hilo. La pili, waljibala autada, na majabali tukayajalia tukayafanya kuwa ni autada. Autada ni vigingi. Vigingi ni vyuma ambavyo vinapigwa kuzuia kitu kisiyumbe na kisipeperuke. Kama kwa mfano unavyoona hema. Hema ni ngozi, ngozi ambayo inatumika katika safari. Watu wanakuwa wakifika safarini wanafunga mahema kama ni kambi, kama vile unaona lile turubali la matanga linavyofungwa. Watu wakae mara moja, wafanye pirika zao, ikimalizika hapo walikunje lile tanga lao au turubali lao, waende wakafanye pirika nyingine. Na Mwenyezi Mungu amejalia hii kuwa ni neema katika neema zake, mpaka akataja hasa katika Qur'ani kuhusu hizi nyumba za mahema. Wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakana wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyuta. Mwenyezi Mungu amekujalieni nyinyi kwa kupitia ngozi za wanyama mnapata nyumba maalum. Nyumba hizo tastakhifunaha yawma dha'nikum wa yawma iqamatikum wa min aswafiha wa awbariha wa ash'ariha athathan wa mata'an ila hin. Nyumba hizi za mahema, mkifika pahala mnakunja kunja, mnaendelea safari zenu. Mmefika pahala bana, tunafunga kambi hapa, safari hatujafika hapa hapa, tulale leo, yanakunjuliwa mahema. Sasa lile hema likikunjuliwa lile, kati na kati litasimamishwa jiti hivi, kisha litalazwa pande moja, litaangukia huku, moja litaangukia huku. Sasa kitu gani kitazuia lile hema kama unapigwa na upepo lising'oke? Ndio hizo vigingi vinapigwa kwenye ardhi, vyuma au vigogo vya nguvu, kisha ncha ya hema ile inafungwa kamba, inafungwa na kwenye kile chuma, inakamata vizuri. Kwa hivyo hapa hata uje upepo kiasi gani hapo, lile hema linakuwa limejikamata vizuri, halichukuliwi na upepo. Vigingi vya kuzuia. Ndio Mwenyezi Mungu anasema waljibala autada, na majabali tukafanya ni vigingi vya kuizuia hii ardhi. Mustafa al-Maraghi anasema walaulaha lakanat daimatal idtirabi, lau kama si majabali hii ardhi siku zote tungeiona iko hivi inayumba. Hii ardhi imetulizwa hivi kwa majabali. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaika hii milima hii. Hiyo milima yote unaiona hiyo, malengo yake maksudi ni kuizuia hii ardhi isiyumbe.
Na waljibala autada wa khalaqnakum azwajan. Jambo la tatu, tukakuumbeni nyinyi mkawa ni mbea mbili, mwanamke na mwanamme. Ikawa imefika kila ikifika wakati mwanamme asema mimi sasa hivi nishakuwa nataka kupata mwenzangu, siwezi kuishi peke yangu, naona kile nifanye kazi, nikilala napata tabu, nikiamka napata tabu, kila nikiona vipitavyo mabarabarani roho yangu inakwenda mbio, nitafutieni nipewe. Basi ngoja tukutafutie. Hivyo hivyo, hata kama Drogba kama Adebayo, nitafutieni hivyo hivyo nipate mwenzangu mimi. Ishakuwa hivyo sasa, subiri tukutafutie atakayekuridhisha. Staki mwanamke mwanamke tu, muhimu anajua kupika tu na huko yakafanyike mambo. Anafikia hivyo mtu saa nyingine anataka mke, na mwingine naye hivyo hivyo anataka mume, ngoja tukutafutie. Asema yoyote atakayekuja msimrudishe. Kaja mtu lakini ana tatizo hili, huyo huyo nileteni, ishakuwa siwezi kujizuia. Mwenyezi Mungu kaumba hivi. Kisha watu wakiingia kule ndani wanaona namna gani kuna umuhimu mkubwa wa kuwepo kiumbe mke na mume. Vipi maisha yangelikwenda ingelikuwa tunaishi mijana dume mitupu tunatizamana. Mchana tushabeba mapolo ya saruji huko, kila mmoja na pirika zake, alafu usiku hajui mtu anarudi wapi, alala na mwanamume mwenziwe, kukoromeana tu, kupigana mateke tu, ondoka ondoka, hakuna mtu wa kumkanda mwenziwe, wa kumliwaza, umechoka hivi na hivi. Nani mwanamume atakayepoteza muda wake kumliwaza mwanamume mwenzake? Pole, ngoja nikukande. Ala, mambo haya vipi haya? Hapa pataka mtu hapa atakayemlainishia mtu sauti. Na mwingine akirudi amliwaze mwenziwe, umekaa ndani muda mrefu, nimetoka, uko peke yako, pole mke wangu, nimekwenda kutafuta. Ndio iwe hivi eti. Sio tena mwanamke amtumbulie macho mwanamke mwenziwe au mwanamume mwenziwe, au Mwenyezi Mungu ajalie mwanamume binadamu akitaka kuoa anakwenda kuposewa kima, tunakwenda kukuposea au punda ndo mkewe au ng'ombe. Harusi tumealikwa, tunakwenda kushuhudia, mtu anaambiwa nakuozesha nani? Ng'ombe. Subhanallah. Vipi mtu anarudi nyumbani msema mkewe sura yake punda, sura ya punda inakuvutia nini mtu? Au ya ng'ombe au ya kima au ya mbwa? Mwenyezi Mungu akataja kuwa ni neema kubwa, wa khalaqnakum azwaja, tukakuombeni kuwa ni mbea mbili tofauti, wanawake na wanaume, kila mmoja awe anauhitajia mwenzake, liyatimma al-i'tinasu, ili utimie utu. Haiwezekani kutimia utu wa binadamu isipokuwa mwanamke kuwa na mwanamme au mwanamme kuwa na mwanamke, pindi ikifikia level ya kuwa hivyo, na bila ya hivyo ulimwengu utaharibika, ulimwengu utakwenda ovyo kabisa. Wa adhanu liishai biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa khalaqnakum azwajan waja'alna nawmakum subata. Jambo la nne, na tukajalia usingizi wenu kuwa ni kipumziko. Mtu ashatoka mchana amekwenda kufanya pirika zake, amechoka, basi kupatikane usingizi wa kumpumzisha mtu. Na lau kama ingelikuwa hakuna kulala, maisha yanakwenda tu, kama anavyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa fihi. Mwaonaje enyi viumbe, lau kama ingelikuwa Mwenyezi Mungu kajalia ni mchana tu, maisha yanakwenda mchana tu, hamna usiku, ni Mungu gani mwingine asiyekuwa Allah angekuleteni usiku wa kuweza kupumzika ndani yake? Kungelikuwa kuna maisha vipi ingelikuwa watu mchana tu? La, Allah subhanahu wa ta'ala akaweka usiku. Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmi al-qiyamah man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bidhiya. Vile vile Mwenyezi Mungu anauliza tena, mwaonaje kama ingelikuwa ni usiku tu, maisha yanakwenda usiku tu, usiku tu, usiku tu, ni Mungu gani mwingine angekuleteeni jua ukapatikana mchana mkaweza kufanya mambo? Maana bila jua, kama tutakavyokuja kutaja baadaye katika tafsiri ya Imam Saadi katika darasa ifuatayo, bila ya jua hakuna kitakachokuwa. Jua ndo litie nuru macho ya binadamu, kila siku kiza, kila siku kiza, mpaka mtu anapofua. Jua ndo liuivishe matunda. Jua miti yetu hii, matunda yanahitaji sunlight, jua liuivishe pale. Hakuna jua maanake vyakula hakuna, usiku tu kila siku, alimbali mambo yataharibika. Kwa hivyo haya yote anayotaja Mwenyezi Mungu anataka sisi tuzingatie, kama kaweza kufanya jambo kama hili la kunufaisha viumbe wa mwanzo mpaka wa mwisho, system ya ulimwengu haibadiliki. Vipi aje ashindwe kufufua kiumbe kishalala tu akiambie kiinuke juu?
Qala waja'alna naumakum subata, na tukajalia usingizi wenu kuwa ni kipumziko, mtu anapumzika. Waja'alna al-laila libasa, na tukajalia usiku kuwa ni vazi la kuwastiri watu kufanyia mambo yao. Waja'alna an-nahara ma'asha, na tukaufanya au tukajalia mchana kuwa ni pahala pa kutafutia maisha. Special Mwenyezi Mungu kajalia hivyo, waja'alna an-nahara ma'asha. Na lau kama ingelikuwa system ni kutafuta maisha usiku, au serikali zetu zibadilishe, usiku ndo tunatoka kwenda kutafuta maisha, kisha mchana ndo kulala. Yani hivi hivi ilivyo ibadilike, usiku uwe mchana, mchana uwe usiku, ungeona mambo yangeharibika. Hakuna kampuni ingesimama, makampuni yote yangeharibika, sababu wafanya kazi usiku watalala, wataharibu mambo. Kama watafanya kwa ari ni watu wawili watatu tu, na wao pia itafika wakati watachoka, kwa sababu usiku kunahitajika kulala. Ndo mlinzi kaajiriwa, ndo watchman huyo, kaa hapo mlinzi, linda usiku. Basi fanya siku mpitie, we bosi mpitie uone usiku anafanya nini. Si ndo mlinzi umemwajiri alinde huyo, ampitie. Ehe, kwa sababu usiku ni wa kulala na binadamu eti. Vovote atakavyokuwa leo usiku umekaa tu vile unasikia vile vidudu vya usiku vile chui, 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 vile peke yake vinakwambia lala, vile vidudu vya usiku vile lala usiku sasa hivi. Haya, kanywa kahawa zote lakini bado kalala. Waja'alna al-layla libasa waja'alna an-nahara ma'asha, na tukajalia mchana kuwa ni pahala pa kutafutia maisha. Wabanaina, na tukajenga, fawqakum, juu yenu, sab'an, mbingu saba, shidadan, zilizokuwa madhubuti. Waja'alna sirajan, na tukajalia kuwepo na taa, yani jua limetajwa kwa sirajan, wahajan, lenye kutoa muwako wa joto. Angalia lugha ilitumika, wahajan, lenye kutoa muwako wa joto, kwa sababu katika lile jua kuna ule ujoto, ule ujoto peke yake una manufaa kwa viumbe. Sirajan wahajan, tutakuja kueleza insha Allah katika darasa inayofuatia, muda wa sasa hauruhusu tena. Wa anzalna, na tukateremsha, minal mu'sirati, kutoka kwenye mawingu yaliyowiva. Almu'sirat ni viwingu ambavyo tayari vishawiva, viko tayari kutoa mvua. Tukateremsha kutoka kwenye mawingu hayo maan, maji, thajaja, yenye kumiminika kwa wingi. Linukhrija bihi, ili tutoe kupitia maji hayo. Hayo maji tunayoyateremsha ili tutoe habban wa nabatan, tutoe habban, punje punje, vyakula vya nafaka, mchele, ngano, muwe mnakula. Wa nabatan, na tutoe majani majani, mimea mimea mbalimbali, hii figili, huu mchicha, hichi kisamvu, haya matembele, ndio iwe ni mboga vile vile, hizi carrot, hivi vitunguu maji, vyote vinaingia humo kwenye nabatan. Hapa kuna punje punje, mchele, ngano na vinginevyo, nafaka. Huku kuna carrot, matikiti na vinginevyo, habban wa nabata. Anasema wa jannatin alfafa, lakini pia vile vile kwa kupitia maji hayo tunateremsha tukatoa jannatin, mashamba makubwa makubwa yakawa yanaota miembe mikubwa mikubwa, midoriani, mishokishoki, mihivi mihivi, jannat, mashamba yakawa yamejishona. Alfafan, alfafan manake ni yenye kushikana ile miti yake, miti mingi katika shamba hapa, miembe imejipanga, midizi imejipanga, kadha kadha kadha. Lengo hivi tumefanya yote kwa ajili ya maslahi yenu. Uchambuzi wa aya hizi takriban 11, lakini ujumla wa mambo haya ni mambo 9, kwa sababu kuanzia wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajaja, hizo aya mbili zinazofuatia mbele zote ni mtiririko wa hizi aya moja, linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Haya yote tutakuja kumuona al-Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala akielezea katika darsa inayofuatia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, walhamdulillahi rabbil alamin.